Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ewe mtukufu Muislam, karibu katika kipindi chetu maridhawa kabisa, kipindi cha SIMULIZI ZA RAMADHAN. Moja kwa moja nitazungumza naye Rashid Abdallah. Yeye ni mwenyeji wa visiwani Zanzibar, lakini ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza tueleze uko maeneo gani hivi sasa?
Huku niko Temeke.
Mashaallah. Haya, hebu tueleze Rashid, wewe kwa ujumla wako namna ambavyo unauona mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka huu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu umekumbana, tuiite changamoto ya hili janga la korona. Mambo kimsingi hayaendi kama ilivyo kawaida katika Ramadhani zilizopita, kuanzia namna gani watu wanafutari hadi namna gani watu wanatekeleza ibada zao, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya misikiti ingawa ni michache ambayo imefunga, lakini mingi iko wazi, lakini unaona kabisa kwamba pale kuna ndoo ya maji ukienda, wakati mwingine safu si zile za kushikana vidole. Kwa hiyo kimsingi kila kitu kimebadilika, na wengine wakati mwingine wanaogopa kabisa kwenda huko misikitini. Lakini pia katika namna ya utekelezaji wa hizi ibada labda za futari, kuna wengine wamezoea ile kuwa na ndugu, kuwa na jamaa. Haya yanakosekana kwa sababu kila mtu mwingine ana hofu ya kwenda kwa mwingine, ana hofu ya kutoka. Kwa hiyo changamoto zipo kadhaa ambazo zimeletwa na hii korona.
Rashid, Mwenyezi Mungu ametujalia riziki sisi katika daraja mbalimbali. Kuna wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia uwezo mkubwa na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia uwezo wa kati na wengine uwezo mdogo. Unawazungumziaje watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia riziki kubwa kwa kutazamia pia wale ambao wana uhitaji katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Unajua moja raha ya Uislamu ni kwamba kila kitu kimewekewa utaratibu. Ikiwa huna mali ya kutoa zaka, basi mali ya kutoa sadaka huwezi kukosa. Na sadaka si lazima uwe na pesa nyingi sana, hapana. Chochote kidogo ulicho nacho unaweza ukatolea sadaka. Na kwa wale ambao labda maisha yao ni magumu au maisha yao si kama yako, unao uwezo wa kuwasaidia, basi ni aula kuwasaidia kwa sadaka. Ikiwa unao uwezo wa zaka, pia toa zaka kwa maskini. Lakini pia katika mwezi huu kuna kitu kinaitwa zakatul fitri, ni muhimu kila mwenye uwezo, mwenye uwezo kuhakikisha kwamba anajichanga changa, ikifika huo wakati wa kutoa zakatul fitri aende akatoe. Ni kusaidia wasiojiweza, ni kuziangalia hali zao, kuhakikisha kwamba na wao wanafurahia hichi kipindi cha Ramadhani na hata baada ya Ramadhani. Kwa hiyo kuna kila nyanja za kuhakikisha unatoa kwa ajili ya masikini. Milango haijafungwa hata kidogo, ni roho yako tu, ikiwa labda hutaki kutoa sawa, lakini Mungu kaeka taratibu za kutoa kwa kila namna.
Naam Rashid, katika kulizungumza hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat An-Nisa aya nambari 36 anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi, na kama aya ambavyo inaendelea. Mwenyezi Mungu katika aya hii kimsingi anasema muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima na masikini na jirani wa karibu na jirani wa mbali na rafiki wa ubavuni na mpita njia. Kwa kifupi, Mwenyezi Mungu anatueleza namna ambavyo tunapaswa kufanya ihsani kwa watu mbalimbali mbali, kwa daraja mbalimbali. Shukrani sana Rashid katika kutueleza hilo, lakini pia shukrani sana kwa kuzungumza nawe siku ya leo katika kipindi cha Simulizi za Ramadhani. Tunaanza moja kwa moja kuutazama ukurasa wetu wa Facebook. Katika ukurasa wa Facebook nikitazama hapa, tunafungua naye Khairu Ahmad. Yeye anasema Waislamu wameathirika kwa kiasi kikubwa, hususan kwenye upande wa ibada ya swala, kwa sababu kuna watu hawana ilmu juu ya swala zao, huwa wanategemea wakifika msikitini wawe nyuma ya imamu akiwaongoza. Hivyo kwa namna hii kuswali nyumbani imeathiri mifumo ya ibada kwa kiasi kikubwa. Lakini Jamal Shkir yeye anasema mbona sisi Ijumaa tunaswali kama kawaida? Nikimaliza naye hapo Abu Auzai anasema twaswali kwa hutuba fupi na swala fupi pamoja na kuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala na kuchukua tahadhari. Mtukufu Muislamu, ukiyatazama hayo maoni hapo utaona kwamba maoni aliyoandika Khairu Ahmad, yeye anasema kwamba kuna baadhi ya Waislamu miongoni mwetu swala zinatushinda kwa sababu hatuna ilmu ya swala. Ikumbuke kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kupitia katika hadithi kwamba jukumu la kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila Muislamu, awe Muislamu mwanamume ama Muislamu mwanamke, huu ni wajibu. Kwa hiyo mtukufu Muislamu, hii haitakuwa hoja mbele ya Allah tabaraka wa taala kusema kwamba ulishindwa kuswali eti hukuwa na ilmu juu ya swala. Huu ni wajibu wa lazima kabisa ambao wazazi walezi wanapaswa kuwafunza watoto tangu wakiwa na umri mdogo, kwa sababu pindi wanapofika umri wa miaka 10, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba hapa sasa amali zao kheri na shari huwa zinaanza kuandikwa, na pindi utakapokosa kipindi cha swala, shekhe, utakuwa katika matatizo na Allah tabaraka wa taala. Tukiachana na maoni hayo, tuendelee katika ukurasa huu huu wa Facebook. Sasa tuende tukayatazame maoni aliyoandika ndugu yetu Rafei Rajab Althani. Rafei Rajab Althani yeye anasema uzuri wa dini ya Kiislamu una kanuni zake ambazo zilishawekwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala la kutoswaliwa kwa Ijumaa, swala hilo linaweza kutokea kama kutakuwa na jambo linalohatarisha usalama wa muhusika. Hivyo kutokana na balaa hili la COVID-19, kutokuswaliwa kwa swala ya Ijumaa kunaweza kufanywa na wala watu wasipate dhambi yoyote. Juma Belo yeye kutokea kule visiwani Zanzibar anatuambia hii ni dharura, na kama ni dharura, fadhila za Ijumaa tunalipwa kama tumeswali Ijumaa, na wale waliokuwa majumbani wanaweza kuswali Ijumaa na familia zao majumbani kwao. Masha Allah, tumeyaona maoni hayo ya ndugu zetu wawili Rafei Rajab Althani pamoja naye Juma Belo kutokea kule visiwani Zanzibar. Nikukumbushe kwamba unaweza ukatutumia maoni yako moja kwa moja kupitia katika kurasa zetu hizo rasmi kabisa za Facebook, INSTAGRAM pamoja na TWITTER, zikipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Kwa sasa tugeukie ukurasa wa INSTAGRAM tuone kile ambacho umetuandikia huko, na moja kwa moja nianze naye Salum 74TC. Yeye anasema ibada ziendelee, maana Allah tabaraka wa taala amesema haitofika jema au baya ila alilokusudia yeye. Hivyo hata tufanyeje, hatuwezi kimbia hilo, tusali kama kawaida. Rajab Jumaa yeye anasema tujitahidi kuongeza ibada za swala za sunna tukiwa nyumbani na kusoma sana Qur'an, kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Walillahi alhamdu. Watukufu wa Islam, ndugu zetu Waislamu waliotutumia maoni katika kurasa zetu rasmi kabisa za mitandao ya kijamii wanaendelea kusema ya kwamba tukithirishe kumcha Allah tabaraka wa taala. Hili ambalo Allah ametujalia kwa wakati huu la ugonjwa wa COVID-19 ni kadari kutoka kwake, na isiwe ni sababu ya sisi kuacha kumcha yeye Allah tabaraka wa taala kwa namna yoyote ile. Salum anasema ya kwamba tuendelee kuswali swala za Ijumaa kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye mkadiriaji wa kila hali. Lakini pia Rajab Jumaa yeye akisema ya kwamba tujitahidi kuongeza sunna, swala za sunna na adhkari mbalimbali tuzikithirishe, ikiwemo kusoma Qur'an tukufu Wakati huo huo tukiomba maghfira kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe, na kama hii janga la korona ni adhabu kutoka kwake yeye Allah Tabaraka wa Taala, basi tunamuomba ya Rabbil Alamin atuondolee janga hili sisi waja wake. Na nikupeleke katika maoni mengine yaliyopo katika ukurasa huo wa Instagram, na sasa namtazama Fadhili 7153. Fadhili anasema, maoni yangu Waislamu tuendelee kufuata kanuni za wataalamu, kwani swala za Ijumaa na insha Allah zitarejea na watu kuendelea kuswali kwa jamaa mpaka hapo hali itakapokaa sawa. Shabani Mwaya anasema tunazidi kumkasirisha Mwenyezi Mungu, unadhani bila ya kuomba msamaha itakuwaje? Misikiti ifunguliwe na nyumba nyingine za ibada zifunguliwe insha Allah, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, lakini tusipofanya hivyo adhabu itaendelea. Watukufu wa Islamu, ukiyatazama maoni ya Fadhili 7153, yeye anasema ya kwamba kwa wakati huu tufanye subra kwa Allah Tabaraka wa Taala, limetufika janga zito, naye ndiye mkadiriaji. Tufanye subra huku tukikithirisha kutekeleza yale ambayo ni wajibu kwetu, lakini pia tukiongezea yale ambayo ni sunna kwetu, huku tukiendelea kumwomba maghfira Allah Tabaraka wa Taala, na insha Allahu Taala sala za Ijumaa zitarejea tena. Amin, amin, amin. Lakini Shabani Mwaya yeye anasema kwa kitendo cha kufungwa misikiti na kukosekana kwa sala za Ijumaa, hali hii inapelekea kumkasirisha Mwenyezi Mungu, hivyo misikiti ifunguliwe ili swala za Ijumaa ziendelee kusaliwa. Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Insha Allahu Taala, katika kipengele chetu cha mwisho kabisa tutakuwa naye Sheikh Muhammad Isa ambaye atatueleza swala zima la swala ya Ijumaa, fadhila zake na mambo yake mengine mengi, lakini pia akigusia kuhusiana na hali ya afya ilivyo hivi sasa hapa duniani na nini ambacho Waislamu tunapaswa kukifanya. Tumalizie maoni yenu kupitia katika ukurasa wa Twitter. Ukurasa wa Twitter nikianza naye Ramsi. Ramsi anasema hakuna namna ya kufidia swala ya Ijumaa endapo umeikosa. Unapaswa kuswali swala ya dhuhuri, inatosha. Kwani tunaweza kufidia hija kama utakuwa umekosa kwenda hija. Kikubwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambayo ni pamoja na kutokutoka ama kujifungia ili kuzuia mwingiliano. Mola ni mwenye kutazama zaidi nia zetu kuliko vitendo vyetu. Ijumaa ni kama vile karantini ya aina yake. Lakini Bin Badru yeye anasema alhamdulillahi rabbil alamin, Uislamu umekamilika katika kila jambo. Swala ya Ijumaa katika kipindi hiki, kama misikiti imefungwa na haipo na huwezi ifidia, utaswali salatu dhuhuri. Na pia Uislamu umeangalia sana uhai, afya na usalama wa binadamu, hivyo swala nayo itaswaliwa kutokana na mazingira. Watukufu wa Islam, ukitazama maoni ya Ramsi pamoja naye Bin Badru, wote kwa pamoja wanajaribu kutueleza ya kwamba Allah Tabaraka wa Taala amekadiria haya na mazingira ya sasa yanatubana sisi kuweza kuendelea kupata swala ya Ijumaa. Lakini wakati huo huo Ramsi akituambia kwamba swala ya Ijumaa unapoikosa haina namna ya kuifidia. Kama tunashindwa kuiswali swala ya Ijumaa kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19, basi Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Sisi wajibu wetu ni kuswali swala ya dhuhuri peke yako kwa nafasi, ili tu kutekeleza wajibu wa kutokuacha kipindi cha swala. Miongoni mwa zile nguzo kuu ni pamoja na kuswali swala tano kwa siku. Kwa hivyo tutekeleze wajibu wetu. Kama tunakosa swalatul Jumaa, basi insha Allahu Taala tuswali swala ya dhuhuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anachokitazama ni nia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake maarufu sana hii, innamal a'mal binniyat, hakika ya kila amali anayotenda mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatazamwa ama inalipwa kwa nia aliyoiweka. Tuendelee na maoni mengine katika ukurasa huo wa Twitter, na sasa tumtazame Abdul Karim Salah. Abdul Karim Salah yeye anatuambia Uislamu umezungumzia dharura kama maradhi, na kwamba Allah Tabaraka wa Taala yeye ndiye mwenye kujua zaidi. Kila mtu aswali kwake.
Tumeona hata umra haifanyiki katika mji mtukufu wa Makka, ila dharura imetokea na muhimu kuchukua tahadhari. Baki nyumbani, salia nyumbani. Hayo ni maneno yake Abdul Karim Salah akitukamilishia kile ambacho kipo katika ukurasa wetu wa Twitter, akituambia ya kwamba hili jambo ni dharura na jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifahamu, ndiye aliyelikadiria, ndiye mjuzi wa kila jambo.
Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladhi an salatihim sahun alladhi hum yura'un wa yamna'una al-ma'un.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Wassalatu wassalam ala hadha an-nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammad بن عبد الله بن عبد المطلب الذي بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia saumu ya Ramadhani, kwa vyovyote vile hufika mahala ikaondoka, kwa maana mwezi wa Ramadhani ukakamilika na ukaisha. Na hili hatulishangai kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alipotoa maelekezo ya kuwafaradhishia waumini ibada ya saum, pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi mlioamini mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ukisoma aya hii ina mambo mengi ndani yake. Moja ni kuwaambia Waislamu kwamba wanaotakiwa kutekeleza amri hii ni Waislamu waumini, lakini ndani yake kuna maelezo kwamba Waislamu hawa waumini wasije wakaona kwamba amri hii ya kufunga ni yao peke yao au ni jambo geni. Hapana, hii ni ibada kongwe, lakini pia ina lengo la kufanya au linalowawezesha kufunga, lengo, jambo linalowafanya Mwenyezi Mungu, maana yake hawezi kuleta amri au maelekezo au katazo bila kuwa na sababu. Basi lengo la watu kufunga saumu ya Ramadhani ni ili wawe wacha Mungu. Sasa hiyo iache. Sasa aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni ayyama ma'dudat. Na hapa ndipo ninapotaka upige mstari kwamba masiku ya mwezi wa Ramadhani ni maadudati, yanahesabika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalia tunaingia katika Eidul Fitri, yani sikukuu ya kufunga, sikukuu ya kula. Katika Uislamu sikukuu zetu ni mbili, ni Eidul Fitri kubwa na Eidul Adha. Sasa katika Eidul Fitri tumewekewa utaratibu. Utaratibu tuliowekewa na dini yetu. Kwanza, ndani ya Ramadhani walitakiwa watu wenye nafasi na uwezo kulipa zakatul fitri. Na hili limekuwa tatizo kubwa la Waislamu kutokulipa zakatul fitri. Na ikumbukwe kwamba zakatul fitri lengo lake ni kuwapa watu uwezo na nafasi ya kila mmoja asherehekee na afurahikie ile Eidul Fitri. Ndugu zangu, katika maandalizi ya siku ya Eidul Fitri, maandalizi yake ni kuhakikisha siku ile ya Eid tunafanya mema mengi.
Msikiliza hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, man asa Allaha fi yaumil Eid, yoyote yule atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid. Yani siku ya Eid kuna watu maandalizi ni kwenda beach, maandalizi ni kwenda kujirusha mahala gani, maandalizi ni kwenda kufanya maasia ya zinaa, maandalizi ni kwenda kufanya maasia ya kunywa pombe, maandalizi ni kucheza kamari na haya na yale. Haya ndio maandalizi. Na mtu unamuona Ramadhani inapobakia siku mbili tatu anahangaika kufanya maandalizi. Je, maandalizi ya Ramadhani ni yepi? Maandalizi ya Idi ni yepi? Nataka usome hadithi hii ya Mtume halafu ujipime utakuwa katika kundi gani. Mtume anasema, man asa Allaha fi yaumil Eid, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, ukamuasi Mwenyezi Mungu, basi fakaannama asahu fi yaumil waid, mfano wake ni kama mtu aliyemuasi Mwenyezi Mungu siku ambayo Mwenyezi Mungu anahukumu. Yani chukulia mfano, jaji yuko pale, makarani wako pale, askari wale wa mahakama wako pale, halafu wewe unatenda kosa la jinai mbele yao, hukumu yake inahitaji ushahidi? Jawabu ni kwamba haihitaji ushahidi tena. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatahadharisha yeyote mwenye kubahatika kuipata siku ya Eid akamuasi Mwenyezi Mungu siku ya Eid, mfano wake ni kama amemuasi siku ya hukumu. Sasa hili ni jambo kubwa sana. Sasa maandalizi ya siku ya Eid al-Fitri ni kutenda matendo mema. Ndiyo maana wakaambiwa watu wenye uwezo kutoa zakatul fitri ili kila mtu katika familia zetu aweze kuifurahikia Eid nyumbani kwake. Na kuna baadhi ya watu wamefika mahali wakisema, zakatul fitri si jambo. Hili jambo jamani tulichukulie kwa uzito. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye anatuambia, tunaambiwa faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Mtume ameifaradhisha zakatul fitri. Lengo lake si jingine ni kumfanya huyu Muislamu, huyu fakiri, huyu maskini achangamke na afurahikie siku ya Eid. Kwa maandalizi ya siku ya Eid, baada ya kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya sala, ni wajibu wako sasa kurudi nyumbani kwako, kukaa na familia yako. Ni wajibu wako. Mtume amefundisha ukienda msikitini kuswali salatul Eid katika njia hii, Mtume anashauri pita wakati wa kurudi njia nyingine. Kwa sababu gani? Malaika hujipanga safu kuwapa mikono, kuwapa tahnia, hongera wale wanaokwenda kwenye kuswali swala ya Eid. Na ukumbuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba lisaim farahatani, mfungaji yoyote anazo furaha mbili tu. Ya kwanza anasema yauma fitrihi, siku ile ya kufungua kwake, maana ndio siku yako ya furaha kwamba umetekeleza amri ya Mola wako siku 29 ama 30 umezitekeleza. Siku hiyo ni siku yako ya furaha, sio siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Ajabu, utaona baadhi ya watu siku ile ile ya Eid ukipita barabarani utawakuta kaanguka kwenye mtaro. Nini huyu? Naambia kalewa chakari. Yani maana yake huyu alikuwa anasubiri tu ule mwezi utangazwe kwamba umeonekana, basi yeye aanze kufanya ghasia zake. Lakini liko jambo la aibu na fedheha kubwa kwa Waislamu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani baa zinafungwa kila kitu. Tukifungua Ramadhani baa zinafunguliwa. Tuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, walevi wengi ni Waislamu? Je, ni heshima ya wale wenye mabaa kuheshimu mwezi wa Ramadhani? Maswali mengi, lakini kimsingi ni kwamba ikiwa ndani ya Waislamu, baadhi ya Waislamu wako watu wanaomuasi Mwenyezi Mungu, ni wajibu wao kujirekebisha. Na mwezi wa Ramadhani ulivyopita mwezi mzima ule, maana yake ni kwamba tumeingia katika chuo ambacho kitufunze na tutoke tumehitimu, tutoke tumefaulu. Kwa hiyo maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maandalizi ya siku ya Eid, tuiandae kuipokea Eid kwa furaha, tuiandae kuipokea Eid kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwa kuleta takbira, kwa kutoa sadaka kwa mayatima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umsaidie yatima kwa kiwango ambacho mpaka ahisi kwamba mimi sijampoteza baba. Wasaidie wajane, tuwasaidie maskini, tuwasaidie wasiojiweza, ili kuweza na wao wapate furaha ya kufurahia siku ya Eid. Namuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu ya somo, atukubalie furaha zetu za Eid, na ijalie amani nchi yetu ya Tanzania idumu katika amani, idumu katika utulivu. Ajalie wa Tanzania, Waislamu na wasio kwa Waislamu waendelee kushirikiana, kufurahika katika Eid kama hivi kwa pamoja, kualikana, sote ni kitu kimoja. Wakati tunasherehekea tusherehekee pia kwa pamoja, kuweza kumtukuza Mola wetu aliyetukuka. Lakini tusiache kumwombea rais wetu, Rais John Pombe Joseph Magufuli, kuiombea serikali kwa Kuwaombea wale wote wanaosaidiana naye katika majukumu, ikiwemo makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri wote, kuwaombea kheri, na pia tumwombee mufti wa Tanzania na wasaidizi wake, ili Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi, atujalie tuingie katika Idi kwa furaha na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.